Simba wanaingia hapa katika dimba la CCM Lake Tanganyika wakilakiwa hivyo. Simba wanaingia katika dimba la CCM Lake Tanganyika kwenye mchezo ukijiandaa na mchezo wao wa Mashujaa utakaopigwa hapo kesho katika dimba hili. Hivi ndivyo ambavyo wanaingia hapa kwenye mazoezi yao ya mwisho kufanya pitch feeling, kupasha pasha misuli na kuhakikisha kwamba wanaweka mambo yote sawa, mambo yote mguu sawa. Jibril Kasari Tanja, Olivier Toure, Libasi Gweye, Ino Loemba, Kante Alassane Maodo, Mligo Antoni, Huseni Semfuko, Morris Abraham, lakini Ladak Juma Chasambi, coach wa bodi, Yusuf Ali Kagoma, Vedastus Masinde, Clatous Chota Chama, Nabi Kamara, Hussein Abel Thomas, Eli Mpanzu Kibisawala, Mwangosi Selemani Mwalimu Gomez, Neo Maema, Kibabage Nixon, Duchu Kameta, Bashir Kibaila, Rushine Jeriak. Simba wakifanya pitch feeling kutazama uwanja ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wa kesho.
No way.
Akasema nishaongea na akasema basi tunakuja. Sasa jana akanipigia akaniambia nadhani kuna ratiba imebadilika ya shule. Hawaendi shule kesho. Okay. Kwa hiyo wanakwenda shule kunipa kama na option au kama tunasema tunapotoka kule hatuna kocha. Au wakati
Wote tumefikia sehemu moja na wewe. Wote tumefikia sehemu moja na wewe.
Sasa yeye anafanya tu
Koleza sasa basi hapo baada dakika moja mpira uishe. Fanya mambo basi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa pumzi yake ya bure na sisi sote tuko hapa leo. Lakini nafikiri wewe ni mmoja wa mtu ambaye unakuja mazoezini kwetu, umeona Mashujaa tunafanya mazoezi ya namna gani. Sisi hatuna mazoezi haya ya Simba, haya ya Yanga, haya ya Cosmo, haya ya Brazil. Sisi tuna mazoezi kwa ajili ya Premier League ya Tanzania ya NBC. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri tayari kwa mchezo wa Simba ambao tutacheza kesho saa 10 kamili kwenye uwanja wa Lake Tanganyika.
Sawa. Kocha, ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu, hasa ukiangalia ni mchezo ambao mnauhitaji katika make sure mnakaa sehemu hiyo katika upande wa kimsimamo?
Usually nawaambieni ligi ni how they finish, lakini nyinyi kila siku mnatujaji kwamba tuko katika eneo baya. Sasa sisi tuliokuwa kwenye eneo baya, sijui KMC na Prison mtasema wako katika eneo gani? Hii ni ligi ambayo imeanza day 1 itafikia day 30 iishe ili bingwa apatikane. Sisi tuko katika mapambano ya kucheza ligi kutafuta ubingwa. Hata hapa hatuchezi kwa sababu ya kusema eti tunashuka daraja au tujinusuru. Tuko kwenye resi ya ubingwa wa Tanzania ambao ndani yake wako Simba. Na sisi tunawaheshimu Simba, tunajua Simba ina uwekezaji mkubwa, lakini na sisi timu yetu bora kama ambavyo ilivyo Simba. Na ndio maana wote tunacheza kwenye ligi moja. Hatuchezi sisi championship wala hatuchezi ligi nyingine yoyote. Waliko ligi wanaocheza Simba na sisi tuko hiyo hiyo. Matokeo wanayopata ni ya kwao kwa timu zingine na sisi tunapata matokeo ya kwetu kwenye timu zingine. Tunapokutana sisi, yule ambaye atakuwa kajipanga vizuri ndio atapata matokeo. Lakini haiyumkiniki tukae kwa maswali yenu ya mitego kwamba sisi tunaogopa Simba. No.
Mwalimu, kwenye makaratasi Simba anaonekana bora kuliko Mashujaa kwenye makaratasi. Tactical pengine inakuwa ni ugumu kiasi gani kukutana na timu ambayo pengine watu na mawazo ya watu wanaitazama kama bora ama kama timu ya kwanza kuliko timu ambayo wewe ulikuwa unaitazama kwa upande wa pili?
Mimi nafikiri wewe ndio unaona Simba kwenye makaratasi iko juu. Maanake kama kwenye makaratasi juu wako Yanga. Leo Mama Samia akisema ligi imekwisha, bingwa Yanga, Simba anakuwa chini, hapati kikombe. Maana mshindi anakuwa huyu mmoja. Kwa hiyo Simba kama sisi, isipokuwa wako wa pili, sisi wa tisa. Kwa hiyo tunapambana kupata ubingwa.
Hatupambane eti tubaki daraja. Sisi tunapambana tuwe mabingwa, ndio maana ya hii ligi. Au niambieni vinginevyo nyinyi?